Ile waliogopa kwa sababu kuna ufisadi mkubwa. Tunataka CAG atumwe aje akague stendi ile ili kujua value for money ya mradi ule ambao uko kwenye mji wa Tunduma. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kero kubwa tulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi mikubwa inajengwa hapa. Miradi hii imetoka, fedha zimetoka serikali kuu. Kwa mfano kuna shule ya Maporomoko. Nitatoa mfano mmoja tu wa shule ya Maporomoko, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna mradi unajengwa pale wa shule ya Maporomoko sekondari. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha iliyokuwa imetengwa ni bilioni 1. Lakini kazi iliyofanyika Mheshimiwa Mwenyekiti ni kazi ambayo inaonyesha ufisadi wa hali ya juu. Na nina ushahidi Mheshimiwa Mwenyekiti mbele ya waandishi wa habari hawa. Kuna ushahidi wa kutosha kabisa ambao nitauzungumza mbele za wananchi hawa wa mji wa Tunduma waelewe nini kilichofanyika katika shule ya sekondari Maporomoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule ya sekondari Maporomoko ufisadi uliofanyika, kuna kokoto, kuna mchanga tripu 157 ambazo ilikuwa na thamani ya milioni 12,560,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, zilionekana zimenunuliwa, lakini baada ya kutuma ukaguzi imeonekana hakuna shilingi hata moja wala mchanga haukuweza kununuliwa. Shilingi zile ziliingia kwenye mifuko ya wananchi ya mafisadi. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na mabweni mawili ambayo yalitakiwa kujengwa yenye thamani ya milioni 160. Mabweni yale hayakujengwa na fedha zilionekana zimetumika. Ukaguzi huu ulifanyika, lakini fedha hizi hazikuweza kujenga yale mabweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameagizwa kwamba ni lazima ajengwe kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafuatilia na tumetoa taarifa ili mabweni haya yaweze kuwafaidisha wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na jiko ambayo ilitaka kujengwa yenye thamani ya shilingi milioni 30. Jiko hili halikujengwa na fedha zile zimeliwa Mheshimiwa Mwenyekiti na wajanja ambao ni Chama cha Mapinduzi ambao ni mafisadi na ndio kazi yao. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na fedha ambayo umeitumia kinyume cha BOQ milioni 69,563,500 na 600. Fedha hii ilikuwa haiko kwenye BOQ ya ujenzi wa mradi, lakini fedha hii imetumika na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote inayoonyesha kwamba kuna watu kuliwatua pale Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imlete CAG ili aweze kufanya ukaguzi kwenye mradi wa shule ya sekondari Maporomoko. Hii ni miradi michache Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye imefanyia ufisadi mkubwa katika mji wetu wa Tunduma. Na kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti unakutana sana na mara kwa mara, tunaomba sana mwambie kabisa Mheshimiwa Rais ajue kabisa kwamba fedha zote zinazopitishwa na Bunge zinaletwa katika halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri mbalimbali zinaliwa, hazifanyi kama ambavyo zimepangiwa kuja kufanya kazi, kwa sababu CCM wamebaki wenyewe na kazi yao ni kutafuna fedha ya wananchi katika nchi hii. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti uzungumze na Mheshimiwa Rais ili jambo hili liweze kuwa sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha zingine ambazo zimeliwa katika sheria mbalimbali za halmashauri na katika sheria mbalimbali za halmashauri, lakini pia na kanuni mbalimbali za halmashauri nchi hii, ni kwamba hakuna mkataba wote unaweza ukaanza kutumika kabla mwenyekiti wa halmashauri hajasaini wala mkurugenzi hajasaini. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mkataba ambaye ilikuwa na thamani ya milioni 111 na laki moja imeanza kufanyiwa kazi, ujenzi umefanyika pale Maporomoko, lakini mwenyekiti wa halmashauri hajasaini wala mkurugenzi hajasaini na hakuna hatua zozote zilizotokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii inaonyesha ufisadi mkubwa sana ambao upo katika miradi mbalimbali ya wananchi kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni baadhi ya miradi michache ambayo nimeona nijaribu kukueleza na ujaribu kuona. Lakini pia wananchi wametolewa barabarani, wametolewa pembezoni mwa barabara. Unakumbuka wakati Magufuli akiwa rais aliwaambia Watanzania waende wakafanya biashara hata barabarani, lakini kilichotokea wakachukua shilingi 20,000 zao, na baadaye alivyoondoka Magufuli amefariki. Leo wananchi pembezoni mwa barabara wameondolewa na Tunduma wamewekwa kati ya barabara, na juzi imetokea ajali kubwa, wananchi wamepoteza maisha hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka machinga wetu waendelee kufanya biashara maeneo mbalimbali kwenye nchi hii, kwa sababu wafanyabiashara wadogo hawa asilimia kubwa ni wanawake ambao hawana uwezo kabisa, ni wanawake ambao wanalea familia. Naomba waendelee kufanya biashara katika nchi hii, na tunakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mji wa Tunduma baada ya kushinda tena uchaguzi mwaka 25 na 24 Tutawarudisha wafanyabiashara ndogo ndogo waendelee kufanya biashara katika maeneo yao. Tutaendelea kulinda mali zao na rasilimali mbalimbali kama ambavyo tumefanya kipindi chote tukiwa viongozi katika mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua mkutano ni wako na muda ni mchache, nina mambo mengi sana ya kuzungumza hapa. Nimekwenda haraka kwa sababu tunaamini wananchi wa Tunduma wengi wanapenda kusikia na wanapenda kuona unaongea nini, kwa sababu ni muda mrefu umekumisa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niwaage wananchi wangu wa mji wa Tunduma. Hebu tunyoshe mkono kwanza juu namna hii. Wote tuweke namna hii mkono. Haya, wote tuweke mkono namna hii. Hata ukiwa gamba tunaomba weka mkono namna hii. Nia na madhumuni wote tunapigika, si ndio jamani? Haya, tutapiga wepa, tutakwenda kushoto, tutakwenda kulia, alafu baadaye nitapiga peoples, nitakwenda kukaa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda aendelee na utaratibu wake. Haya, tunanyosha na tunaanza tunaenda kushoto kwanza, si ndio jamani? Haya, twende. Haya, twende. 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 Asante sana. Peoples! Peoples! Hakuna kulala. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikesha nao hawa. Polisi, makomando walimaliza siku 5 hapa. Tunaamka nao asubuhi mabomu yanapigwa, jioni wanalala kina nani ndugu zangu hao wanapiga mabomu, lakini siku 5 Mheshimiwa Mwenyekiti wanalilia mbunge wao Mwakajoka aweze kwenda bungeni kwa sababu walipiga kura za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, walinichagua, sina wasiwasi nao. Asanteni sana, wabariki sana ndugu zangu wananchi wa Tunduma, tuko pamoja na wapenda sana, asanteni sana.